Na mtazamaji wa Global TV, karibu katika exclusive interview ambayo inamhusisha director Ricky ambaye alihusika kwenda kushuti video kwa ajili ya harusi ya ndugu yetu Agustino Hamisi ambaye alifunga harusi yake Jumamosi ya wiki iliyopita. Na kitu ambacho kimetufanya tumtafute ni kwamba alihusika katika tukio hilo zima kutokana na kwamba harusi hiyo ilifungwa katika eneo ama katika hodi ya wagonjwa katika hospitali teule ya wilaya ya Karatu. Hii ni kutokana na kile ambacho kilitokea wakati wa maandalizi. Bwana harusi alipata ajali ya pikipiki na kuvunjika mguu kwa taarifa ambazo tulizipata. Lakini sisi tukapata msukumo zaidi kumtafuta director Ricky ili atueleze pia situation ilikuwaje na yeye kama mtu ambaye alikwenda kufanya kazi, kwanza hiyo situation alichukuliaje na alipata mshtuko kiasi gani katika tukio hilo. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo pia bwana harusi aliamua ratiba isibadilishwe bali ratiba iendelee vile vile licha ya kwamba yeye alipata ajali muda mchache kabla ya harusi kufungwa. Hii hapa ni exclusive interview kutoka Global TV kutoka mkoa wa Manyara. Mimi naitwa Marcel Lazaro. Karibu sana uweze kujumuika na sisi mpaka mwisho wa interview hii.
Kwa majina halisi naitwa Rodrick Stewan, ila kwa majina ya kazi nafahamika kama Rick Visual. Ni director, pia ni photographer.
Hebu tuambie, siku mbili hizi kumekuwa na taarifa nyingi sana mtandaoni. Wewe ni moja kati ya watu ambao mlikwenda kikazi kwenye shughuli ile ya harusi ya mwandishi wa habari anaitwa Agustino Hamisi ambaye alifunga harusi yake katika hodi akiwa amepata ajali. Hebu tuambie hii situation kwanza, we kama mpiga picha ama kama director ambaye ulikwenda kwa ajili ya shughuli uliichukuliaje?
Kusema kweli tokea tunatoka Babati kuelekea Karatu Rotea ndo harusi ilipokuwa inafanyika kwa Bwana Agustino. Tulikuwa tuko vizuri, tumejipanga, tuna furaha, tunajua tunaenda kufanya kazi, tunamaliza salama. Lakini tulipotoka asubuhi tuliwasiliana naye mara moja saa 12. Baadaye tupo njiani tukawa tunamtafuta akawa hapatikani kwenye simu. Tukasema labda mambo ya saluni na nini maandalizi, atakuwa busy, amezima simu. Kufika Rotea tukawa tunaulizia sasa nyumba ambayo itakuwa na sherehe ya harusi kwa kina Agustino. Katika kuuliza majibu ambayo tulipewa kiusema kweli tulishtuka sana. Ni mwanamke mmoja tu tulimsimamisha tukamuuliza, bana tunaulizia kwa kina Agustino. Akasema yule bwana harusi. Tukamwambia ndio, tukafurahi kujibiwa hivyo. Yule bwana harusi bana amepata ajali asubuhi ya pikipiki. Tukaanza hapa inakuwaje sasa ndio huyo. Tukamuuliza unamjua lakini Agustino? Ndio. Agustino nani? Agustino Hamisi. Na ndo mtu huyo ambaye ndo alikuwa ndo mhusika. Kusema kweli tulipata simanzi ghafla. Yaani kusema kweli tuliishiwa hata na nguvu. Tukaenda mpaka Karatu tu, awali tuelekezwa kwamba kuna hospitali moja iko Karatu kwa Dr. Frank. Tukaenda mpaka Karatu, kumbe tulielekezwa tofauti pia. Hospitali ambayo ilikuwa sio hiyo. Tumeenda Karatu, tukarudi tena nyumbani, ndo tukapewa maelekezo kwamba yupo kwenye hospitali ya wilaya ya Karatu. Kwa baadaye tukatoka nyumbani tukaenda kumwangalia, tukapewa pia na utaratibu kwamba harusi itafanyika huko huko kwa maana ya ndoa, kuvashana pete. Baada ya muda tulipofika pale hospitali tukamuona, kukawa na watu ambao walikuwa wanakuja kumsalimia. Baadaye askofu aliwasili na bibi harusi naye alifika. Ikabidi kwamba ndoa ile ifungiwe hospitali, jamaa akiwa kitandani amelala. Inahuzunisha, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kwa ajali aliyopata mpaka yeye kuwa na hali ile ya kuweza hata kuongea, kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mungu.
Huenda ikawa ni mara yako ya kwanza kushiriki kwenye kazi kama hiyo, harusi ikafungiwa hapo maeneo ya hospitali hodini. Hebu tuambie hiyo situation kwenye maisha yako. Kwa wewe kwanza ulipokeaje na mpaka sasa hivi ukiwa ni mtu ambaye pia pengine ni kama historia kwamba nimefanya kazi katika mazingira ambayo sikuyatarajia.
Yaani kwa haraka haraka ni tuseme ni kama kitu cha historia kwenye maisha yangu binafsi, na pia hata kwa wahusika wenyewe hao ambao ndio walikuwa wanandoa pia ni historia kwenye maisha yao, kwa sababu umetoka vizuri nyumbani asubuhi unaelekea saluni kujiandaa, kujiweka sawa na nini, alafu mwisho wa siku unapata ajali na ndio siku yenyewe ya sherehe ya harusi yenyewe. Kusema kweli ni jambo kidogo lina utofauti wake, sio jambo la kawaida.
Ukiwa ni director na mpiga picha, Umeshiriki kazi nyingi sana za harusi, za video shooting.
Yeah.
Pengine katika situation kama hiyo, mara nyingi huwa unakutana na situation za namna gani ambazo huenda zinatishia kwamba kazi isifanyike, ambazo umeshawahi kukutana nazo tofauti na hizi?
Changamoto zipo nyingi. Kuna za kibinadamu na kuna ambazo sio za kibinadamu. Kwa mfano, mmeplani labda muende kwenye sherehe asubuhi, mnatoka, mnaenda, saa ingine gari inaharibika, hamfiki. Au saa ingine mnafika, mvua inanyesha, afu mnafanyia nje. Kwa hiyo unakuta kuna mazingira fulani hivi ambayo yanaleta hali ambayo sio ile iliyokuwa inategemewa ya furaha na kufurahia jambo na nini hivyo.
Hebu tuambie kwako wewe umejifunza kitu gani kwenye sherehe hii ambayo imetokea, watu wamefunga harusi kwenye hodi, mtu akiwa mgonjwa amefunga harusi baada ya kupata ajali. Naamini kwamba kuna funzo ambalo pia umelipata kama kijana. Hebu tuambie kitu gani ambacho kimekugusa zaidi kwenye tukio kama ile. Karibu sana.
Kusema kweli, kwa mazingira ambayo yalitokea au kwa mazingira ambayo yanaweza yakatokea hata kwa mtu yoyote ule, kwa siku ambayo wewe umeiandaa special iwe kwa ajili yako, ufurahi, uenjoy, afu unakutana na changamoto. Changamoto hizo kwa wengi, najua vijana wengi sana unaweza waka give up wakasema bana, hii iahirishwe tutafanya nikiwa sawa, au iahirishwe mpaka pale tutakapoona inafaa. Lakini kwa jambo ambalo alifanya Bwana Agustino kuamua kufunga harusi hivyo hivyo japo yupo hospitali, ni jambo ambalo kidogo ni la kijasiri na liwe funzo kwa vijana wenzangu pia, kwamba hata kama unapata changamoto kiasi gani, jaribu kufocus kwenye goal ambalo wewe ulikuwa umeliweka. You never know kesho unapata nini. Unaweza ukaamua leo uahirishe, huwezi jua kesho kunatokea nini tena. Kwa hiyo tujitahidi sana kufocus kwenye malengo ambayo tumejiwekea.
Okay, nataka turudi kidogo kwenye situation ile.
Yeah.
Wakati unafanya kazi yako ukiwa eneo la hospitali kama kameramani, hali yako ilikuwaje?
Katika mazingira yale ambayo nilikuwa nafanya kazi hospitali pale, bwana harusi yuko kitandani amelazwa, ameumia, bibi harusi na yeye ana huzuni, wazazi wana huzuni. Kidogo kunakuwa na hali ya hofu, unapata hofu kidogo, yani unakuwa ni kama hujiamini, ni vile tu kwa sababu ni kazi, unakuwa huna cha kufanya, unasimamia kazi yako, inaisha vizuri. Lakini lazima hata kama ni nani utakuwa na wasiwasi.
Bwana harusi alikuwa na hali gani wakati huo?
Bwana harusi kiusema kweli bwana harusi kwa hali ya kumwangalia hivi kwa macho, alikuwa yuko vizuri, anafurahi, anacheka. Japo tu kuna baadhi ya sehemu alikuwa labda akijikunja mguu anapata maumivu kidogo. Ila kwa huku juu ukimwangalia hana shida kabisa, anafurahi, anacheka, anapiga story. Yeah.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.